Nataka nikwambie kuwa somo hili linatoka katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7 ambapo linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nataka nikwambie kuwa katika maisha yako yote jitahidi umwabudu Mungu wa mbinguni. Jiwekee ratiba ya maombi, jiwekee ratiba kusoma neno la Mungu. Kama unahitaji, kama unampenda Mungu, lazima utalisoma neno lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Usikubali shetani akuteke ndugu yangu. Usikubali shetani akuteke kwenye mambo ya kidunia. Usikubali shetani akuteke kwenye mambo ya kidunia. Nataka nikuulize kuwa leo shetani amewaangamiza watu wengi. Mtu anatumia dakika 90 za kuangalia mpira, kusoma neno la Mungu hana, kufanya maombi, hafanyi maombi usiku wala asubuhi. Anaamka, mtu anaamka na Instagram, anaamka na TikTok, anaamka na YouTube. Umshukuru Mungu ambaye ni mkuu wa vyote. Hebu acha kuabudu mambo ya kidunia, mwabudu Mungu. Unapoamka jitahidi umshukuru Mungu. Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Bila Mungu wewe usingeamka, bila Mungu usingekuwa unafanya kazi zako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na muda wa ibada kumshukuru Mungu kwenye maisha yako.